Eneo hili lipo mtaa wa DDC uliopo kata ya Kalobe ndani ya jiji la Mbeya. Hapa tumekutana na mtu ambaye amejiwekea makazi yake juu ya mti. Nadhani utastaajabu kama ambavyo ninastaajabu mimi ni namna gani jamaa huyu amejiwekea makazi yake juu ya mti, huku akiendelea na shughuli zake za kawaida kila siku huko juu ya mti, mithili ya ndege aliyejijengea tundu lake mtini. Tumesukumwa kumtembelea jamaa huyu eneo hili kujua ni namna gani ambavyo ameamua kuishi katika mazingira haya mithili ya ndege mtini.
Mtazamaji wa Mbeya Yetu Online TV, tuko katika mtaa wa Kalobe, na mtaa wa Kalobe katika jiji la Mbeya, katika eneo linaloitwa DDC. Nakutana na mzee mmoja, na mzee, utajitambulisha majina yako, unaitwa nani, halafu utaeleza vipi uko hapa tena uko kwenye kigorofa cha juu kabisa ambacho ni cha kipekee kabisa, unaishi hapa gorofani, gorofa ambao umejenga juu ya mti. Habari yako kaka?
Nzuri nzuri ndugu yangu, nashukuru sana kwa kunitembelea hapa. Kwa kwanza nijitambulishe, mimi naitwa Samuel Rajani Marijani ambaye ni mkaaji wa hapa DDC, kata ya Kalobe, mji wa Mbeya huu. Kabila Mnyakyusa, nimezaliwa Rungwe, nimekulia hapa toka utoto. Kazi yangu ni kufuga hasa nyuki katika jiji hili. Hakuna anayefuga nyuki kuliko mimi. Nina mizinga karibu 100 hapa. Kwa hiyo hii inanisaidia kusukuma maisha yangu. Kwa hiyo imetapakaa kote kote katika mji huu. Mingine nimejenga hata kwenye kijumba hiki. Hata juu hapa tunapoongea kuna mzinga hivi una manyuki. Kwa kweli ndio maisha yangu.
Mtu akikuangalia namna unavyoishi kwamba uko juu ya mti na umeimarisha hapa eneo hili ambalo unaishi, labda kitu gani hasa kilichokusukuma uishi katika mazingira haya?
Mimi ni mpenzi wa mazingira, mazingira ya asili. Tokea utoto nimekuwa na tabia hiyo. Tokea nakuwa nachunga ng'ombe kwenye mapoli, nimekuwa napenda sana sana mazingira. Kwa hiyo wakati wote nyumbani pangu nimekuta nina maua mengi ya aina hata 50 hata 80 tofauti tofauti, hata kabla nisijaoa nikiwa kijana mdogo. Kwa hiyo mapenzi yangu kwa mazingira yameanza toka zamani. Sasa hapa nilipopanda mimea yangu hapa, miparachichi na mti ule mwingine mkubwa ambao nimejenga nyumba nyingine ambayo inaitwa mtetesieli kwa Kinyakyusa. Nilipoona imekuwa mikubwa, ndio tamaa ya kujenga sasa nyumba juu ilipokuja, ili nipate hewa nzuri nzuri.
Wakati unaanza kujenga ya nyumba juu na kuanza kuishi maeneo haya, watu hawakuona kama unafanya kitu cha ajabu, labda wanakuona kama labda uko tofauti na hali ya kawaida ya nyumba juu ya mti?
Nilitegemea hayo kwa sababu mimi mwenyewe sijapata kuona nyumba yote iko kwenye mti, na wala sikujifunza kutoka kwa mtu yeyote. Ilikuwa ni wazo la ubunifu tu kichwani mwangu. Sasa nilipoanza kujenga, jirani yangu tu hapa nayepakana naye anaitwa Mzee Mwankotwa alishangaa, alifikiri nimepata kichaa. Akasema, bwana, sasa inabidi tuanze kukutibu mapema, inawezekana kichaa ndio kinakuanza, kwa sababu mambo haya hatujapata kuyaona. Sasa ubishani mimi na yeye ulikuwa mkubwa kiasi kwamba alimshirikisha na jirani kwa bwana mwenzangu, naona kama kichwa sio sawa, wewe naona nataka kujenga juu ya mti kweli, utamaduni huu na mtindo huu umeona wapi? Anataka hao anaanza kukaa kwenye miti kama ndege. Nikasema bwana, haya tutaona mbeleni. Naye akasema haya tutaona mbeleni, kitakachotokea huko ndio tajua na akili timamu au ni kichaa.
Wakati unaanza kujenga ujenzi huu uliotumia hapa, ulitumia gharama kiasi gani na ulijenga kwa muda gani mpaka imefikia hatua hii?
Gharama imenitoka karibu milioni ya kununua mbao kama unaziona, miti na watu wa kusomba hiyo miti. Kwa hiyo karibu milioni imeshanitoka kwa kweli ya kuimarisha kijumba hiki, na bado sijamalizia, hapana, kazi bado inaendelea, itagharimu bado pesa nyingine.
Watu watapenda kujua hasa shughuli zako zinazokuingizia wewe kipato, unashughulika na nini hasa, unaishi kipato chako kinatokana na nini?
Mimi maisha yangu ni mfugaji wa nyuki kama nilivyoeleza awali, nafuga nyuki na mfikiri utaiona mizinga niliyoweka umo ya nyuki wasiouma ambayo ninaifuga hapa, na hata wanaouma inaifuga hapa, na mji mzima huu karibu kila kona mji kujote kukote kwenye vichaka vichaka utakuta huko nimechomeka mizinga yangu ambako hakuna watu, kuliko salama. Ndiyo maisha yangu. Nafikiri unaona asali nimetundika pale ninazouza. Hata saa hizi hapa muda huu wamekuja hata wengine kuniungisha.
Hali ya usalama na eneo hili lilivyo, Na namna ambavyo ulivyojenga, mtu atataka kujua kuna usalama kwa kiasi gani, aina ya miti uliotumia katika ujenzi na vifaa ulivyotumia katika ujenzi ambavyo vinaweza kwamba hauwezi kupata madhara yoyote, kwamba unaweza kaanguka, unaweza kaporomoka hivyo.
Hilo nilizingatia kuliko mambo mengine, kwa sababu nilianza na nyumba ya kwanza ile, na uzoefu nimeupata sana napojenga hiyo, wakati nimekamilika katika kuangalia usalama. Kwanza kijumba hiki kimebebwa, kimetegemezwa na miti miparachichi ambayo iko hai, mibichi, ambayo kila siku inaongezeka kuwa imara siku kwa siku, haitaoza wala haitaliwa na mchwa. Na kwa chini yake kumewekwa milingoti mikubwa ambayo inabidi niiweke, ambayo iko kwenye panda za hiyo miparachichi. Kwa hiyo hapa kama ulivyo mwenyewe hapa, hakitikisiki, hakina habari hata kwamba kuna watu huku. Kimejengwa kwa madhubuti wote kwa kujali usalama wangu kwanza na watu wengine.
Hayo ni maisha yako binafsi. Hapa unaishi na nani? Unaishi na mke na watoto?
Mimi nakaa peke yangu. Kijana wangu wa kwanza anaitwa Paradise, anakaa Johannesburg. Anaishi hapo kufanya biashara zake, anaishi hapo Johannesburg. Na mwingine ndio amemaliza form 6, binti. Kwa hiyo na watoto kama nilivyosema wawili. Huyo mwingine yuko Johannesburg, Afrika Kusini.
Binti unaishi naye hapa?
Yuko huru akitaka kuishi kwangu hapa, akitaka kwenda kwa mama yake ambako ni Rudewa huko, anajiamulia anakopenda.
Mama yake ulitengana naye?
Ndiye tulitengana naye, anakaa Rudewa, wilaya Rudewa kwa mkoa wa Njombe.
Hebu tueleze vizuri kabisa hali ukiwa hapa juu na ukiwa maeneo mengine unajisikiaje mwenyewe hasa hapo ulipo uko juu ya kiota kwa vile unaning'inia kama ndege?
Nafikiri wewe mwenyewe kwa hapa hapo, nafikiri kuna feni. Utafikiri tuna feni, lakini ni upepo unaotoka kwenye misitu yote ile na mto ule. Panakuwa na mazingira tofauti na hapo chini kunakuwa hewa nzuri na kunatuliza mawazo sana. Basi najisikia maisha huku kwenye mti huku yanakuwa yanipunguzia stress kabisa na kufanya maisha yangu hata kama sina pesa nyingi, basi angalau nijisikie niko nafuu sana. Kusema ukweli, eneo hili la kukaa kwenye mti, na nawashauri na watu wengine wafanye kitu hiki nilichokifanya, na kama hawawezi waniambie la kufanya, maana niko tayari kuwajengea mazingira kama haya, hata zaidi ya haya, ili kusudi waanze kufaidi maisha ya kukaa kwenye mti. Maisha kwenye mti ni mazuri mno, hakui na stress nyingi. Hata nikikaa peke yangu hapa, sina mke hapa wala watoto sinao, kama nilivyosema hawako, niko peke yangu, lakini sina stress zozote. Unakuta nimetulia, nikiingia tu huku juu tu mawazo yanaondoka kabisa. Napoona watu wako chini na watu wanashangaa shangaa, wakiona niko angani, basi najisikia raha kweli kweli, mawazo hayawi mengi.
Hujutii kuishi peke yako?
Sijuti kwa kweli hata kidogo, lakini asili yake ni kukaa kwenye nyumba kama hii, na nilibuni hii nikijua kwamba kwa kweli nikikaa juu ya mti kule nitapata kitu kingine cha kunichangamsha akili yangu kuliko kukaa chini ambapo akili yangu ingechoka choka hivi.
Kuna hiki ambacho umekifanya hapa cha ujenzi huu wa ghorofa juu ya mti, labda unawaambia nini watu wengine ambao wenye kutamani kupata idea hii ya kujifunza au kushirikiana na wewe kutengeneza kitu kama hichi ambacho kimetuvutia hata sisi kutembelea hapa?
Utaalamu wangu wa kujenga nyumba kwenye mti ni wa hali ya juu sana. Kwa hiyo nawakaribisha watu wote ambao wanapenda wajengewe jengo kama hili, hata kama hakuna miti kama nilivyo nayo mimi, na hapo nina utaalamu wa kuwajengea kwa kutumia nguzo tu za miti, ikajengwa nyumba kubwa kuliko hii na nzuri kuliko hata hii. Ujenzi huu unahitaji vitu mbalimbali. Kuna miti, lakini kama hii kwanza iliyobeba ni miti yangu niliyopanda. Lakini kama mtu hana miti nyumbani pake, atabidi atafute miti yenye size kama ya nguzo ya umeme vile. Akiwa na miti kama mitano hivi inatosha kuinua kijumba kama hiki yenye futi kama 20 hivi kwenda juu. Hiyo itatengeneza msonge kama huu bila mgogoro. Ndipo process zingine itategemea sasa anataka yeye mwenyewe kiwe cha ukubwa gani, kiinuke kadiri gani, na kitumie malighafi gani. Lakini uwezekano ninachokisema upo wa kufanya chochote anachokitaka mtu. Sasa gharama zitategemea mapendezi yake mwenyewe.
Kwa majina naitwa Philip Mfuse. Kwanza kabisa nimehamia mwaka jana tu hapa. Kwa hiyo wakati nakuja kufanya ujenzi wa nyumba ikanishangaza kidogo huyu mzee.
Ikanishangaza kuona kuna nyumba iko juu ya mti, kuna nyumba iko juu ya mti. Kwa hiyo ikanishangaza. Kwa hiyo ikabidi nimuulize maswali mengi, imekuwaje na umefikiria nini? Kwa hiyo kwa mawazo yake alivyokuwa ananielekeza nikapenda, na baada ya kupenda ikabidi nijifunze mambo mengi kutoka kwake. Lakini mbaya zaidi kwamba mimi nimekuwa mdau mkubwa wa kuja kuangalia taarifa za habari, mpira kama hivi. Sisi tunaangalia mpira wa Simba, tunafurahia na mandhari hii tunaipenda kwa sababu ni mahali ambapo ni pazuri, sisi wenyewe tumepapenda kwa sababu hewa ni safi tena salama, na tunajivunia kumwona huyu mzee ametujengea kitu cha ajabu na tumefurahia sana.
Kwa jina naitwa Emmanuel Mwaipopo, ni mchungaji Mwaipopo. Mimi kanisa langu liko Mkuyuni Itende, kanisa la Emmaus Bible Church. Huyu mzee ninamfahamu sana, ni mzee ambaye ni rafiki yangu sana. Pia ninapenda sana kumtembelea kwenye hii nyumba yake aliyoijenga hii. Utofauti wake ni kwamba kweli utofauti wa huku ni kweli ni kuzuri, hewa safi, ni huku kuna mandhari nzuri, hewa nzuri.
Naitwa Elisha Mwakakuka, nakaa mtaa wa pili kutoka hapa. Huu ni mtaa wa DDC, lakini natoka mtaa wa Karobe. Napendezewa sana kulingana kwamba mzee tulikuwa tukitaniana mara kwa mara, na mimi ni fundi pia, lakini yeye ndo amebobea kuliko mimi. Kwa sababu mimi nafanya kazi za kuwezeka, sio kama hivi. Mimi nawezeka mabati na mbao, lakini yeye amewezeka makaratasi na miti. Sasa ndo nilikuwa namuuliza mzee, unawezaje kufanya kitu cha namna hii? Akasema mimi ni mtaalamu kuliko wewe.
Kwa jina naitwa Moses Mwampamba, ni jirani wa mzee Marijani. Nilipokuwa napita hapa, mazingira nilikuwa nayaona yalikuwa yananivutia. Kikweli tunakula raha, tunajisikia raha mazingira. Nilizunguka mitaa yote hii hapa juu, tukapata na chai kidogo, lesi za mkate, vizuri na enjoy kiukweli mazingira haya. Tofauti ya huku kiukweli, nikipanda nikiwa huku juu, naona hali ya hewa inakuwa safi, baridi, upepo unavuma vizuri. Nikitupa jicho upande wa pili naona maji, mto. Iko vizuri sana kiukweli.
Mawasiliano Park, kiwanja kipya cha kujidai na mapumziko murua kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Vinywaji vya kila aina vinapatikana kama vile juice fresh, maziwa fresh na mtindi na aina zote za vinywaji vya ndani na nje ya nchi. Ni mabingwa wa karaoke na choma choma aina zote, sanjari na vyakula vya kila aina. Hutojutia kutembelea Mawasiliano Park. Tunapatikana barabara ya Sam Nujoma, bavuni mwa makao makuu ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Bila kusahau, kila weekend kunakuwa na burudani safi kutoka kwa baba ya muziki Wana Msondo Ngoma. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0768 603 926 au kwa nambari 0654 515 127 au kwa barua pepe info@rahabulogistics.co.tz. Nyote mnakaribishwa.